New evidence now establishes that the woman Lilian Moraa actually had a brief scuffle with this young man called Lee Festus Oromo after Lee Festus Oromo had escorted Patrick. Therefore, Patrick, according to that CCTV, Patrick was not there during the scuffle. That is allegedly, because we've just seen snippets of CCTV cameras.
Another day, another CCTV saving a Kenyan. You remember the story of Festus Oromo and mwenye alianguka from 14th floor pale Kilimani at an apartment or Airbnb. And there were two people who were picked as the main suspect. One, a guy called Patrick, and a lady called Lilian Mbeki, who apparently is Kenyan stroke Costa Rica national. And according to Lilian, yeye alisema that alienda kulala, akaacha the two men drinking, and that's when Festus Oromo alianguka. And now CCTV footage shows that the first Patrick and Festus Oromo got out of the apartment. I think Festus alizindikisha Patrick akaenda home, and when he returned to the apartment, vita ikaensue with who? Lilian, who says she was sleeping. And a few minutes later, that's when Festus Oromo was found dead at the top of a car 14 stories down. Damn. Yeah, another CCTV footage, another person saved from going to jail. This year, CCTV footage wins. It has saved a lot of people.
Makofi.
Na mtazamaji, jioni ya leo, kanda ya kipekee ya CCTV imeonyesha matukio yaliyojiri kabla ya kifo tata cha kijana wa miaka 25 Festus Oromo katika jumba moja eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi. Na kwenye video, matukio yanaonyesha yaliyojiri kabla ya ugomvi kuzuka kati ya marehemu Festus na mwanamke aliyekuwa naye kwenye chumba cha kukodi saa 7 ya usiku kabla ya mwili wake kupatikana chini ya jumba hilo. Ode Francis anatupa taswira kamili.
Mambo yalianza kama siku ya kawaida, siku ya 27 Novemba mwaka 2025 mchana. Kamera za usalama zilimnasa Julius akiwasili katika chumba nambari B1406. Dakika 12 baadaye, saa 10 na dakika 19 kamili, mwanaume anayeaminika kuwa mwasilishaji bidhaa aliyevalia mavazi meusi na uso wake kufunikwa kwa skafu anaonekana akikaribia mlango huo. Anamkabidhi Julius kifurushi na kuondoka. Lakini takriban saa 9 baadaye, tukio la kimapenzi liligeuka usiku huo kuwa tukio la jinai. Saa 7 na dakika 6 usiku wa tarehe 30 Novemba mwaka 2025, mwanaume anayeaminika kuwa Patrick, ambaye kwa sasa yuko katika kituo cha polisi cha Kilimani, anaonekana akitoka kwenye chumba hicho. Anasimama nje ya mlango kwa dakika moja kabla ya kurudi ndani. Amevaa fulana ya kofia almaarufu hoodie nyeusi, suruali ya jeans ya bluu, viatu vyeusi na begi la kahawia lenye rangi ya giza. Dakika 7 baadaye, saa 7 na dakika 13 usiku, Patrick anaonekana tena, safari hii akiwa na mwanaume mwingine anayeaminika kuwa Festus Oromo. Festus anaonekana akimshika Patrick mabegani, huku Patrick akiwa ameshika kinywaji mkononi. Festus anaingia kwa muda mfupi ndani ya chumba, kisha anarudi mlangoni ambapo Patrick alikuwa akisubiri. Wanaongea kwa muda mfupi na kuondoka pamoja wakiwa na furaha. Baadaye kidogo, Patrick anaonekana tena, safari hii akiwa amevaa fulana ya ndani nyeusi, kaptura na ndala nyeusi, akielekea moja kwa moja kwenye lifti ya orofa ya 14. Saa 7 na dakika 15 usiku huo, Festus anarudi peke yake. Anagonga mlango wa B1406 na kuelekea eneo la lifti, kisha anarudi dakika moja baadaye. Saa 7 na dakika 16 anaingia tena ndani ya chumba. Kinachofuata kinanaswa kwa kamera. Mzozo unaonekana kati ya Festus na mwanamke aliye ndani ya chumba, sasa ametambulika kama Lilian Mbeki. Mlango unafungwa huku mzozo ukiendelea. Hii ndiyo ilikuwa mara ya mwisho Festus Oromo kuonekana akiwa hai.
Saa 7:57 usiku, takriban dakika 41 baadaye, kamera za CCTV zinanasa tukio la kutisha. Mwili wa Festus ukianguka juu ya paa la gari jeupe lililokuwa limeegeshwa chini ya jengo. Walinzi wa usiku pamoja na majasusi wa jinai wakithibitisha kuwa mwili huo haukuwa na uhai. Alitambulika kama Festus baada ya msako katika chumba alimokuwa na stakabadhi zake za utambulisho. Kwa sasa washukiwa wawili akiwemo Patrick na Lilian wanazuiliwa kwa siku 14 ili kuruhusu maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi wao. Mwili wa Festus Oromo umehamishwa kutoka makafani ya City hapa Nairobi na kusafirishwa na familia katika makafani ya John Kago mjini Thika, huku uchunguzi ukiendelea. Ode Francis, Runinga ya Citizen.
Baby.
Really? Nimekungoja.
Oh, babe, kwani una ovulate? Unaishi wapi babe?
Nimeshuka juu 14th floor.
Uko floor gani? 14th floor? Ah, babe, uko mimi siende, mimi sina mabawa.
Umenileta?
Ai, babe, 14th floor mimi siwezi enda huko juu.
Mabawa gani? Mbona twende?
Ah, babe, mimi sina parachute.
Kwa nini?
Hapana babe. Ai, babe, 14th floor. Mimi naogopa 14th floor babe.
Kwani 14th floor nini ita happen?
Babe, unaishi huko juu kwani wewe ni tank? Huko si babe ukinini nini?
Huko juu ndio poa, privacy.
Na uliniambia unataka tufanye vitu kwa balcony.
Sasa si huko juu ndio privacy.
Ai babe, your privacy hapana.
Kwa nini rooftop?
Ai babe, hapana. Babe, acha tuongelee tu hapa.
Ah, basi nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Simu yangu na fare.
Babe, acha basi niende Acha niende parachute basi.
Nipe hadi key. Parachute ya nini?
Acha hata nichukue hata basi Red Bull. Nikuwe na wings to fly.
Hapana. Sitaki. Red Bull will not give you wings. Nipatie simu yangu. Ama tunaenda.
Twende basi, twende.
Oh.
Vijana, tujifunze kitu kimoja kwa hii story ya Festus Oromo. Wenye wajui Festus Oromo ni huyu kijana mwenye bado watu wajui kama alirushwa from the 14th floor in Kilimani ama alijirusha from the 14th floor. Huh? Festus Oromo alikutana na mama, yule si msichana, mmoja kwa Tinder. I think she's a 41-year-old woman called Lilian kwa Tinder. Alafu akaminvite Kilimani. Kwenda Kilimani akapatana na kijana pia huko anaitwa Patrick. Na wako kwa huyu mama and more and more, sijui kama walikuwa wanaume wangapi. And then a few hours later or sijui a day, anapatikana kwenye grounds ameangukia gari mpaka gari imeharibika na akiwa ndethe, Akiwa uchi. One thing unafaa ulearn according to his story ni kwamba penye haujui mtu ama penye si kwenyu, usiwahi kubali kulewa ama kukunywa pombe mpaka ulewe, Usiwahi kubali kukula chakula yenye haujui. Hizo vitu yenye wazazi wenyu walikuwa wanakuambia kitambo kwamba usikule kwa mtu, walikuwa wanajua ukweli. If you don't know how to work hard, make sure you don't struggle to find a shortcut in life kwa hii maisha. Kwa sababu Festus Oromo alipatikana akiwa uchi. You don't know what Festus was doing in that home with Patrick, with Lilian, a 41-year-old woman. Huko Kilimani, there are a lot of things that have happened. So if you want a soft life, make sure you work hard, the soft life ikuje later. Usiwahi make shortcut hizi vitu mnapata kwa Tinder, especially my boys. Hawa wamama mnapata kwa Tinder. You don't know, maybe some are looking for sacrifice, some are looking actually for pleasure, some are looking also for money, you don't know. But kama vijana, mahali si kwenyu, mahali haujui mtu, usiwahi kubali kukunywa pombe mpaka ulewe. Just avoid alcohol and any food at all. Na ukiona more than two people na unakuwa suspicious, get out of there na utoke uende mbali, or else pombe itawaua imalize.
Usikii machaji na manyonyo, si ingine mwecheche. Sasa ile story ya pale Kilimani, ule boy mwenye amechapa chini kutoka 14th floor, nimepata hiyo risto vizuri sana. So huyo boy anaitwa Oromo. Na huyu Kwela anaitwa Lilian. Huyu Lilian ako na dual citizenship ya Kenya na Costa Rica. Na sasa kuna huyu jamaa anaitwa Patrick. Unacheki? Sasa unajua Patrick na Lilian walipata huyu jamaa kwa Tinder. So ilikuwa ni threesome mingine safi mbaya sana mtu wangu. Ilikuwa ni ile wewe. Sasa ngori ilikuwa kwanza wakakuja mangwai, mataptap, ma white, psychedelics zote zote zikawa arrest. Sasa wakaanza nini? Wakaanza threesome. Sasa unajua kenye ilifanya huyu Patrick ajae ngori ni uboy manzee, uboy Oromo alikuwa anasukuma huyu Lilian vibaya sana jo, 100 meters mtu wangu jo. Hadi huyu Lilian nasikia ati alizima jo. Unaona? So Lilian yeye ni kama pia venye kwa zima arrest yeye venye ameambia nini Manjege. Yeye alizima.
Venye aliamuka akapata boys ako wapi? Ashakanga huko chini. Alafu piga hesabu hiyo gari ilikuwa ya kuna mama fulani amebuy hiyo gari kwa loan, amebambika fiti, amenunua kamrenga, amekuja ameipaka hapo mtu mmoja kwanza ameitakasa akaingia kijani. Anaamka asubuhi anapata jamaa ko Keno ndeze juu ya gari. Mama anashangaa, kwani rana, kwani hii gari ni ya nini, ya jehanamu ama ni nini jo? Lakini wachana hiyo ngori. Sasa nani huyo Lilian na Patrick saizi wako wapi? Wako nditni jo. Unaona? Na Lilian yeye anadai yeye alizima, so ajui kama ni huyu Patrick alisukuma huyu boy boy ama boy boy venye zilikuwa zimearrest zikamuonyesha ni aje anaweza fly jo. Wewe jua tu ni mbaya mtu wangu, sitaki jua.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua live.